Kwa nini Mungu aliruhusu Shetani kupanda magugu, yaani uovu ulimwenguni? Kwa nini Mungu hasiangamize uovu mara moja badala ya kuruhusu kuendelea kuwepo? Ni kwa njia gani magugu na ngano yanaweza kufanana na inamaanisha nini katika maisha halisi? Tunawezaje kutambua tofauti kati ya magugu na ngano, yaani kati ya uovu na mema katika ulimwengu wetu? Tunapaswa kushughulikiaje uovu unaotuzunguka bila kusababisha madhara kwa mema? Ni ipi nafasi yetu kama wanadamu katika pambano kati ya Kristo na Shetani? Kwa nini Mungu anasubiri mpaka mavuno badala ya kushughulikia uovu mara moja? Ni somo gani tunaweza kujifunza kuhusu uvumilivu na haki ya Mungu kutokana na mfano huu? Je, mfano huu unahamasishaje waumini kuishi kwa uangalifu katika dunia yenye mchanganyiko wa wema na uovu? Ni kwa njia gani mfano huu unatufariji kuhusu hatima ya mwisho ya uovu? Maswali haya yatatusaidia kutafakari zaidi kuhusu asili ya uovu, mpango wa Mungu na jinsi tunavyopaswa kuishi kama waumini katika ulimwengu huu uliojaa changamoto. Adui ndiye aliyetenda hivi. Kulikuwa na mtu mmoja mwenye shamba kubwa la ngano. Alikuwa na mbegu bora kabisa na alipanda mbegu hizo kwa umakini. Alikuwa na imani kwamba shamba lake litatoa mazao mazuri, na baada ya kupanda alilala kwa amani akijua kuwa amefanya kazi nzuri. Lakini usiku ulipofika, adui yake alijitokeza kwa siri, akaingia shambani mwake na kupanda magugu katikati ya ngano, na kisha akaondoka bila mtu yeyote kumwona. Mbegu zote zilipoanza kuota, wakulima wake walishangaa. Ngano ilianza kukua, lakini magugu nayo yalichipuka katikati yake. Wakiwa na wasiwasi, wakulima walimwendea mwenye shamba na kuuliza, "Bwana, hukupanda mbegu njema katika shamba lako? Magugu yametoka wapi?" Mwenye shamba akawajibu, kwa hakika, adui ndiye aliyetenda hivi. Wakulima wake walitaka hatua za haraka, wakamuuliza, "Je, tukang'oe magugu yote?" Lakini mwenye shamba aliwazuia na kusema, "Hapana, msije mkang'oa ngano pia pamoja na magugu. Acheni vyote vikue pamoja hadi wakati wa mavuno. Wakati huo ukifika, nitawaambia wavunaji wakusanye magugu kwanza na kuyateketeza, kisha wakusanye ngano na kuiweka ghalani mwangu." Baadaye Yesu alielezea maana ya mfano huu akisema, mkulima aliyepanda mbegu njema ni mwana wa Adamu, yaani Yesu mwenyewe. Mbegu njema ni watu wa ufalme wa Mungu. Shamba ni ulimwengu. Magugu ni watu waovu. Adui aliyepanda magugu ni Shetani. Mavuno ni mwisho wa dunia. Wavunaji ni malaika wa Mungu. Yesu aliongeza kuwa mwishoni mwa wakati Mungu atatenganisha wema na uovu. Magugu, yaani waovu, yatateketezwa kwa moto, lakini ngano, ambao ni waaminifu, wataurithi ufalme wa Mungu milele. Katika dunia hii, mema na mabaya yanakuwa pamoja, lakini Mungu ana mpango wa mwisho wa kutenganisha na kuhukumu kwa haki. Kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, mimi ni ngano au ni magugu? Hapa kuna majibu ya maswali ambayo yanajitokeza katika kisa hiki. Kwa nini Mungu aliruhusu Shetani kupanda magugu, yaani uovu ulimwenguni? Mungu aliumba wanadamu na viumbe wengine wote wakiwa na hiari ya kuchagua. Shetani alitumia uhuru huo vibaya, akaeneza uovu ulimwenguni. Mungu haruhusu uovu kwa sababu anaufurahia, bali kwa sababu anaheshimu uhuru wa viumbe wake, huku akipanga kuhukumu mwishoni mwa wakati. Kwa nini Mungu hasiangamize uovu mara moja badala ya kuruhusu kuendelea kuwepo? Mungu ana subira, Kwa sababu kung'oa uovu mapema kunaweza kuharibu pia wale walioko njiani kuelekea wokovu. Hataki mtu yeyote apotee, bali wote wapate nafasi ya kutubu. Ni kwa njia gani magugu na ngano yanaweza kufanana na inamaanisha nini katika maisha halisi? Katika hatua za mwanzo, magugu na ngano yanaweza kufanana kiasi kwamba ni vigumu kuyatofautisha. Katika maisha halisi, hii inamaanisha kuwa wema na uovu vinaweza kuchanganyika na si rahisi kila mara kutambua nani ni wa kweli na ni nani si wa kweli. Mungu pekee ndiye anayejua mioyo ya wanadamu. Tunawezaje kutambua tofauti kati ya magugu na ngano, yaani kati ya uovu na mema katika ulimwengu wetu? Kwa kusoma neno la Mungu, kuwa na Roho Mtakatifu na kuangalia matunda ya maisha ya watu. Mathayo 7:16. Wale walio wa Mungu huzaa matunda mema kama upendo, fadhili na haki, wakati waovu huzaa chuki, udanganyifu na uharibifu. Tunapaswa kushughulikiaje uovu unaotuzunguka bila kusababisha madhara kwa mema? Tunapaswa kuwa waangalifu, wenye hekima na uvumilivu badala ya kujaribu kuhukumu haraka. Tunapaswa kushughulikia uovu kwa njia ya upendo, maombi na uinjilisti ili kuwavuta watu wengine kwa Mungu badala ya kuangamiza. Ni ipi nafasi yetu kama wanadamu katika pambano kati ya Kristo na Shetani? Sisi ni sehemu ya pambano hili na tunapaswa kuchagua upande wa Kristo kwa kumfuata kwa uaminifu. Tunapaswa kupanda mbegu njema kwa kutenda mema, kuhubiri Injili na kupinga uovu kwa njia ya haki na kweli. Kwa nini Mungu anasubiria mpaka wakati wa mavuno badala ya kushughulikia uovu mara moja? Ili kuwapa watu nafasi ya kutubu na pia ili uovu ujidhihirishe kikamilifu, ili hukumu ya mwisho iwe ni ya haki na ya wazi kwa wote. Ni somo gani tunaweza kujifunza kuhusu uvumilivu na haki ya Mungu kutokana na mfano huu? Mungu ni mvumilivu na mwenye haki. Ana mpango wa mwisho wa kushughulikia uovu, lakini anafanya hivyo kwa wakati wake ili kuhakikisha kila mtu amepata nafasi ya wokovu. Je, mfano huu unahamasishaje waumini kuishi kwa uangalifu katika dunia yenye mchanganyiko wa wema na uovu? Unatufundisha kuwa waangalifu, wenye hekima na wasio na haraka ya kuhukumu wengine. Unatufundisha pia kuendelea kuwa waaminifu kwa Mungu hata tunapokabiliwa na uovu. Ni kwa njia gani mfano huu unatufariji kuhusu hatima ya mwisho ya uovu? Mfano huu unatufariji kwa kutuhakikishia kuwa uovu hautadumu milele. Mungu ameahidi kuwa wakati wa mavuno, ambayo ni siku ya hukumu, magugu ambao ni watu waovu wataangamizwa na ngano ambao ni watu wa Mungu wataokolewa na kupewa uzima wa milele.